Mzee Kikala. Mzee Kikala,
Naam,
chakula tayari, utakula hapa ndani au utakula nje?
vyovyote sawa.
Akida, twende ukale baba. Taratibu.
Mke wangu, hebu subiri. Nimemwona Tukae anapanda pikipiki, ana ruhusa yako?
Mume wangu, sio muda wake sasa.
He. Muda wake utafika siku ambayo wewe au mimi tutakapoondoka duniani pasipo kusema chochote au lolote juu ya hii tabia yake mbovu.
Amo.
Marhaba. Akida. Anka. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Kwema.
Kwema, habari za mihangaiko yako?
Amekuja na nani huyo?
Kaja na dada yako Chiku.
Ah. Bila shaka ni kwa usalama.
Ningependa iwe hivyo mwanangu. Tunaishi nao kwa sasa.
Mama. Sasa kuniambia kwamba ameachika.
Ndivyo ilivyo kiukweli. Wanatutegemea mno. Yaani baba yako amechanganyikiwa kwa hili. Sijui tunaanzaje kuanzia hapa tulipo.
Kaa hapa. Kaa chini nasema, unaenda wapi? Kaa chini. Kaa chini.
Mtike. Yaani gubu mpaka wakati wa kula.
Mama, wewe endelea tu kusema gubu. Hii meshine yao mimi nishaijua yeye na mpuzi mwenzie. Hii meshine yao mimi nishaijua. Sasa ngoja.
Mpuuzi gani? Jamani, mbona siwaelewi? We Awanda. Awanda, kuna nini kwani? Oho, Mtike.
Umeona eh? Hilo sasa tatizo lenyewe. Ngoja nikalishughulikie.
Ah, we Mtike, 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 Mtike. Mtike nakuomba baba. We, Mtike. Babangu kuna segelea we, kuna jela.
Huyu jamaa ni mshenzi. Huyu jamaa ni mpumbavu. Huyu mtu ni mjinga. Amemfiligisa dada yangu. Amemzeesha na kumchosha na kumwachia watoto wawili hawa. Afu leo anamwaga, si ndio?
Ndio hivyo.
Kwa sasa hawa tunaishi nao. Kwa tuangaikie kwa kula, tuangaikie mavazi kama wenzake nani Mashavu na Kibibi, si ndio?
Sina uhakika kwa sasa, ila Kobisi mwanangu, nakuomba sana sana katika utafutaji wako uongeze juhudi baba. Familia imeshakuwa kubwa sana humu ndani mwanangu.
Oa vipi mboi, kitambo wapi kwani?
Uza vipi eh?
Jamani, Mtike mwanangu. Mtike naomba unisikilize, utaua dada Mtike. Kwa nini usikilize lakini?
Mikono imejaa mboga.
Mbona nakulaga wewe kashiba hivyo? Mama, tumbo kubwa unamnaisha.
Kaa huko huko bwana, nakuletea.
Unamnaisha tumbo kubwa hivyo bado nakula?
Mama alikuwa wa mwisho.
Jamani.
Kaa vizuri mwanangu.
Usogee huku.
Wewe.
Na watu kama
Mama yako yuko wapi?
Mama amesema ameshiba.
Ameshiba?
Mama, kulima huku mama. Huku kula. Na ule mtu mkubwa. Ukiona kasiba takacheua.
Mama, watu wana vidonda vyao vya roho. Mimi nashangaa. Mtu umeachwa, unaendelea kung'ang'ania jamani. Ndoa nayo inang'ang'aniwa mpaka chakula hakipiti. Siwezi.
Yaani yule anatakiwa sasa hivi hale ajiachie, ajibwage, anenepe. Pale riziki ishaisha, na force nini? Atuwe atapata riziki nyingine.
Watoto wawili. Watamuoa nani?
Sio watoto wawili mwadawa. Eka mbili.
Eka mbili miguu mingapi? 75 mara mbili. Sasa kufanya mara mbili.
Hebu keleleni nyie vipeleto, ndoa mnaijua nyie.
Taiya kaa ule mwanangu. Mimi nimeshiba. Njoo bwana, umeshiba hata hujala chochote.
Mazungumzo gani ya hofyo mbele za watoto jamani? Eh?
Baba, na watoto gani huyo? Anafungwa nepi au?
Utamweza babu bwana.
Watoto wanasusa. Mtoto tangu mteme bawa susi, sasa kile kitoto.
Hivi. Na huyo mashavu yuko wapi? Kaenda wapi?
Na mwanao yuko wapi? Mbona mwanao hapa hayupo, hujamuulizia?
Wewe sio wa kunipangia mimi nani na nani niwaulizie. Eh? Kama mtoto wako ameanza ukiruka njia hapa nyumbani atahama. Ndio. Naweza vumilia wanangu tu. Si mnanielewa? Nitavumilia wanangu tu. Wajukuu hao ambao wamezaliwa bila mpangilio, sitawavumilia.
Baba, uko unakoenda siko sasa. Naona unavyoyapandisha maneno. Uko unakoenda siko.
Kabisa.
Sasa maneno ya nini jamani? Saa hizi watu tunakula, eh? Maneno gani hayo mpaka majirani waje kujaa hapa?
Mume wako alikuwa anatafuta sababu kumbe kunyanyuka.
Haya, kuleni.
Umeshiba.
Wewe bibi. Fanya haraka. Watu washakuja hapa bila taarifa. Nafasi ya kulala unaijua. Ingiza bobo. Weka vizuri tuwai nafasi.
Kabisa.
Maana wengine sio taarifa, lakini mama ukumbini sikuna nafasi wataweka godoro lao.
Pako vizuri kabisa pale.
Nyie watoto mna roho mbaya nyie.
Wanafagia tu.
Mama, hao wanao ndio wako hivyo. Yaani hao yani miusho kishenzi ya watoto hao.
Wanetu wana matatizo. Haya, kitu hicho.
Mchango wako. Mchango wako huo. Mchango wa mama uko umeona hivyo. Umeona mchango wako?
Watoto wana matatizo sana.
Kwani vipi jamani, Kobisi?
Kwani vipi umjui? Umjui kasaki wasa huko, huyo kasaki ya. Yaani huko kasaharibu. Huko kimenuka. Hey, unamjua choro unamsikia. Kasacholea huko.
Anko kula kula.
Kobisi vipi?
Achana na mimi.
Achana na mimi. Nimekushuka. Hadi kwenye miguu.
Mwenzetu vipi kwema? Maana mpaka umetaka kuvunja mguu pale. Kwema ulikotoka?
Achana na mimi Mwadawa.
Wewe unahangaika naye wa nini huyu? Eh? Huyu analaana babake mzazi.
Nisikilize nikwambie Siwa.
Nitakutimba kweli. Nitakutimba. Mwambie namfiligisa
We
Nani unamfiligisa?
sasa hivi.
usimshirikishe.
Unamfiligisa nani? Eh? Wewe usijite kichaa wewe usiku na tumesikia? Cholo, hey, unajifanya kichaa eh? Sasa nina wanafunzi wangu vichaa kama wewe na wafundisha kwa taarifa yako. Usifikiri wachukua jungu tukakuachia bwana tuweza sana, si ndivyo? Haujatuweza chochote kuja kupasua siku wewe.
Cholo. Cholo. Nenda na.
Tena kaka, ongea na mwanao. Zungumza naye kwa herufi kubwa. Muelezee mimi ni nani. Yaani mfungulie faili langu. Mimi ni mtu aina gani? Sitaki lawama.
Ndio maana hamuolewi.
Unasemaje wewe? Hebu rudia wewe kisozi uliokosa aiba ya kiume. Pumbavu wewe.
Huyo mama yake kaolewa.
Rudi huku kama wewe mwanamume kweli, rudi.
Eh, mama yake Zena kaolewa. Mama yake Zena anauza komoni tu pale. Zena mpaka mashavu yanamshuka kwa kwenye komoni. Kaolewa na nani?
Usinizoe.
Wewe, wewe, wewe.
Usinizoe. Ngoja. Subiri.
Wewe. Mwache, mwache.
Subiri mzee.
Mwache.
Cholo, cholo.
Mzee,
Cholo.
Hebu mwache.
Cholo.
Mwache.
Cholo. Cholo.
Mwachie.
Cholo.
Kanizoea sana.
Mwache.
Tulia, hem tulia.
Unanizoea sana.
Cholo.
Unanizoea sana.
Bwana kwenda.
Cholo.
Usinizoee.
Kuhusu nini?
Hem tulia.
Kuzoea nani? Wewe hela.
Sikiliza ngoja.
Wajifanya bange sana, si ndio?
Ya Mungu.
Wajifanya bange. Mimi bange nakunywa, bange nakunywa.
Naua mtu.
Wewe unavuta, mimi nakunywa.
Usinizoee.
Mimi nakunywa.
Cholo, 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 cholo. Cholo. Cholo.
Niache, wewe niache. Hebu niachie kwanza, niachie kwanza, niachie dakika mbili tu. Dakika mbili naomba niache. Naomba niache dakika mbili. Hebu dawa, niachie dakika mbili tu. Dakika mbili. Hebu niachie kwanza.
Bwana, hebu achana naye.
Yule anajua kama vile chizi, kasema chizi nimemmegea mimi.
Achana naye.
Aniache kwanza. Kuhusu nini? Kuhusu nini? Mbwa wewe. Mbwa kasoro mkia kabisa wewe. Mnyau wewe. Unakulia na mavi yako hapa tuleta shida. Mbwa wewe umetelekezwa na mamako Zena kinyau. Paka pusi.
Achana naye. Nimekwambia achana naye.
Mama,
Katuhangaishwa na mavi hapa najinyea mchana kutwa.
hivi unavyodhani tutaweza kuishi hapa sisi? Hmm? Tutaweza kweli?
Hatuna jinsi mwanangu, nisingeweza kufia kwa baba yako. We mwenyewe ulikuwa unaona mitihani, rapsha, maneno, unyanyaswaji wote ulikuwa unauona. Hakuna hata kitu kimoja ambacho hujakipitia, ambacho hujakishuhudia, hakuna.
Lakini mama, wewe mwenyewe unaona. Leo tu hii nyumba imekuwa kama vita mama.